Tumezoea kuona watu wenye majina makubwa kwenye nchi mbalimbali wakiwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wananchi kutokana na nguvu walizonazo. Mfano, nchini Nigeria tuliona kipindi ambacho mauaji yalikuwa yakifanywa na kikosi cha SARS, wasanii nchini humo na sehemu zingine waliungana kwa pamoja kukemea maovu yaliyokuwa yakifanywa na kikosi hicho toka Nigeria, ambapo walikemea kwa njia ya mitandao na wengine wakiandamana na wananchi wa kawaida mabarabarani. Kwa Marekani tulikuwa tukiona mastaa mbalimbali wakiukemea uongozi wa rais aliyepita Donald Trump, na wengine wakawa wakitangaza kutokumpigia kura kwenye uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana. Wanaamini kwa nguvu walionao ni rahisi sana kuiunganisha jamii na kuisaidia kwenye mambo mbalimbali. Hii inakuwa ni tofauti sana kwa Zlatan Ibrahimovic, mchezaji wa mpira wa miguu toka AC Milan ya Italy, ambapo amemchana mchezaji wa mpira wa kikapu toka LA Lakers LeBron James kwa kujihusisha na masuala ya harakati za kisiasa. LeBron James ni kwa muda sasa amekuwa akijihusisha na masuala ya kijamii, haki pamoja na siasa. Na kwenye uchaguzi mkuu wa Marekani mwishoni mwa mwaka 2020 alikuwa akimobilize watu kutokumpigia kura Donald Trump. Sasa Ibrahimovic alipokuwa akihojiwa na UEFA and Discovery huko Sweden amesema kuwa afurahishwi kwa vitendo vya mastaa hasa wenye majina makubwa kujihusisha na masuala ya siasa. Zlatan kwenye interview hii ameweza kusema hivi: anachokifanya LeBron James ni cha ajabu sana na sifurahishwi. Nashangaa ni kwa nini kwa status yake anajihusisha na siasa. Unajua nini, mimi nacheza mpira wa miguu kwa sababu ndo kitu ambacho nakimudu na ndo talanta yangu. Ni kosa sana kuona watu maarufu wakijihusisha na siasa. Nadhani ni vyema sana kufanya kitu ambacho kinakuhusu zaidi na mengine kuachana nayo. Huo ni ushauri wa Zlatan Ibrahimovic mwenye rekodi ya kucheza vilabu vingi vya soka kwa mafanikio. Amecheza Ajax, Juventus, Inter Milan, Barcelona, PSG, Manchester United, LA Galaxy ya Marekani na sasa yupo AC Milan. Mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek. Hii hapa ni SNS.